You.
Wewe
You.
yule pale. Sika namwangalia mwenzake wakati namuita yeye, wewe eti huyo huyo mweupe hapo nyuma yako.
This is prophetic hour.
Njoo.
We see that the finger of the Lord is
Mume wako wapi?
Ameenda kazini.
locating people. Where is your husband?
Ninaona msumari kwenye mguu, alafu naona bandage nani kitambaa cheupe kinafungwa.
I see a nail. I see a nail on the foot, and I see a white cloth that is tied.
Ana wiki nzima anasema hajielewi. Ana wiki nzima anasema hajielewi.
Huu msumari
That nail
uko kwao na sasa
Ndio.
is in their family.
hivi ninavyoongea wameshachomeka kwenye mbao.
And as I speak, they've already placed it on a board, on a plank.
Ndio. Yupo kazini, ameenda kazini.
Kazini ya kufanyaje?
Ya kupaua.
Oh.
Jesus.
Sasa huu msumari umechomekwa kwao. Kuna mtu amepewa kazi na mganga
This nail,
Ndio.
ya kuchomeka huu msumari.
there's a person who was given a job by the witch doctor.
Amechukua kiatu chake,
Ndio.
They have taken his shoe,
wakapima size ya hichi kiatu kwa mbao.
and they've taken the size of this shoe
Alafu akachukua msumari anachomeka kwenye mbao.
with, and they took a nail and placed it there.
Ndio anafanya kazi ya kupiga mbao na misumari.
Sasa akishachomeka, akishamaliza hii kazi, baada ya siku kadhaa,
After they're done with this job, after a few days,
Ndio.
baada 1 2 3, baada ya siku 21, wiki 3,
after 21 days, 3 weeks,
huu msumari ukija kumchoma mguu utaoza.
when this nail strikes him, his
Haezi pona.
Msaidie baba.
foot will rot. He won't get healing.
Yeye anaitwaje jina lake?
Elia Rafaeli.
What's his name? The husband's name is Raphael, and it's being revealed by the Lord that there's someone in their family that had taken wood and they have placed
Achana na Elia. Huyu Rafaeli
Ndio.
a nail on the board.
anayefanya hii kazi sasa hivi,
The one
Ndio.
huyu Rafaeli huyu amemzima kiroho.
who's working, that Raphael, they have shut him down spiritually.
Alikuwa anabeba Biblia,
Ndio.
He used to carry a Bible.
alikuwa anafanya kazi ya Mungu.
He was doing God's work.
Ndio.
Amemzima kabisa.
They have shut him off completely and entirely.
Msaidie baba.
Hebu sema katika familia yetu,
Na familia.
Say, in my family, a
mwanamke mchawi
Mwanamke mchawi
sorceress woman
anayeshikilia kichwa,
that is holding on the head,
anayeshikilia kichwa,
anayeshikilia kiti ya familia niliyotoka,
that is holding on the throne of the family I'm from,
ya familia niliyotoka,
ewe Mungu wa hii madhabahu,
oh God of this altar,
e Mungu wa madhabahu,
usimwache akaishi.
do not spare them.
simwache akaishi. Thank you Jesus.
The lady's husband is working as a carpenter.
Mwanangu, mna safari,
Ndio baba.
There's a journey.
Ndio baba.
mna safari ndefu, na safari hii hata hamtaniambia, ila ina madhara yake makubwa.
There's a journey. A long journey. And you won't tell me concerning this journey. But it has its effects, great effects.
Msaidie baba.
Sawa?
Ndio baba.
Fanya hivi.
Ndio.
Do this.
Hey, hey. Wow. Fanya hivi.
Do this.
Ndio.
Oh. Alafu namuita na yeye mtu mwingine, wewe eti.
And I call her and she's calling someone else.
Oi. Leta mchanga.
May I have sent?
Ah, kumbe ipo. Njoo.
This is prophetic deliverance. The source was being revealed as though one of the brethren of her husband had gone to a witch doctor and they snared a trap through a nail that was struck in the wood.
Mwambie hivi. Naomba mafuta. Hebu sema kila anayenitega ategwe.
Kila anayenitega ategwe.
Say, whoever that is near, let them sneer it.
Huyu msumari nataka nimrudishie huyu mchawi.
Oh yes, my Father, back to the sender.
I want to return this nail back to the sender.
Sasa wewe unakaaga kanisani mpaka mwisho au unakimbiaga ibada?
Do you normally run from service or do you stay
Nakaaga mpaka mwisho.
Haya, tulia basi.
till the end? Then be still.
Sawa?
Sawa baba.
That is prophetic deliverance.
Kuna vile nataka nifanye,
There's on how I want to do
Ndio.
arudishe hii ardhi nyumbani kwao.
for him to take this
Sawa baba.
Sawa?
Sawa baba.
back to his home.
Akamwage huu mchanga, baada ya hapo arudi Arusha.
To go and pour the sand after he should come to Arusha.
Asante baba.
Alafu mimi nifanye yangu.
And let me do whatever I can.
Thank you Jesus, thank you Jesus.
The purpose of this nail was to make
Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
his foot rot so that it can never be healed.
Sawa? Umesema ana wiki nzima?
Ana wiki nzima ajielewe, afu akilala akiamka anasema kuna watu wanapigana nao.
Say he has a whole week.
No, muulize kuanzia kwenye kiuno chako mpaka chini ya mguu unajisikiaje?
Ask him from his waist all the way down, how does he feel?
Sawa baba.
Sana sana kwenye kiuno.
Sawa baba.
Especially on his waist. This is the eye of the Lord.
Wanaokuua
Those who are killing you,
lazima wakutumie taarifa kwanza.
they must first send you a message.
Hebu sema anayemiliki nafsi yangu,
Say, whoever's possessing my soul,
Anayemiliki nafsi yangu,
madhabahu hii
this altar,
madhabahu hii imshughulikie
imshughulikie popote alipo
let it deal with him
popote alipo,
katika jina la Yesu.
wherever they are. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Sema wiki hii ni wiki ya kutembea kama tai.
This week is the work of
Niki ya kutembea kama tai.
Yesu makofi mazuri.
Glory.